Yako. Na wakati ambapo tumeomba ameenda, nikaachana na hiyo story, tumemaliza maombi. Kesho yake naingia kanisani saa 2 asubuhi, nikapata mama ko nje, hako na mtoto wake binti, hako na huyo mdogo. Nikamuuliza vipi, akasema, "Pasta, ulipoomba jana binti yangu hakuenda tena kwenye huo mto." Akaniambia, "Pasta, ulipoomba jana huyu binti mdogo usaha utoki tena." Nimekuja nitangaze wachawi wa majimbini na miungu zao wote hawatatesa maisha yako. Maandiko tumesoma, Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na watu walipitia mateso, palikuwepo na watu walipitia mahangaiko, lakini siku moja Mungu akasema mateso hayatarujirudia tena, mateso hayatainuka tena. Nimekuja niongee na watu wa majimbini katika dakika hizi chache, mateso hayatainuka tena. Yale ambayo umeyapitia, mateso ya magonjwa, mateso ya aibu, mateso ya kukataliwa. Ni jana usiku nimepigiwa simu na mtu akaniambia niko Meru, akaniambia, "Pastor, unavyoniona mimi nilifungua biashara Nairobi, lakini kashindikana, nimerudi nyumbani nikafungua ingine ikiwa inaenda kush